Karibu katika darasa la saikolojia ya mapenzi, yaani Love Psychology. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata makala zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kuweza kupata makala zetu. Asante. Zote mapenzi huwa ni matamu sana pindi ambapo yanapoanza, maana kila mmoja anabeba nafasi kubwa ya kuwa mbunifu kuhakikisha kwamba mwenzi wake anafurahi na anapata kile ambacho anakihitaji. Lakini mara baada ya mapenzi kuchukua muda mrefu, kwa mfano mkaingia katika ndoa, mara nyingi huwa tunaanza kujisahau na kuanza kuweka mazoea yale mazuri ambayo tulikuwa tunayafanya na kuwafanyia wapenzi wetu, mara nyingi huwa tunayaacha, badala yake tunafanya vitu vya mazoea na kuchukulia kwamba huyu ni mtu wa kawaida sana, ya kwamba hapa alipo nimeshamweza, nimemzalisha au nimezaa naye, kwa hiyo popote atakapoenda lazima atarudi hapa kwa sababu nimeshajenga naye tayari, fine. Lakini baadaye unakuja kuanza kuona mabadiliko, mpenzi wako anabadilika, na mwisho wa siku unaanza kuchunguza. Unapokuja kuchunguza, unakuja kuambiwa, bwana, mbona mume wako yuko sehemu fulani anachepuka na mtu fulani, hebu fuatilia basi. Unapofuatilia unakuja kugundua kweli kwamba mume wako anatoka na mwanamke mwingine, yawezekana amemzalisha tayari. Unaanza kuumia, nafsi yako inakata tamaa na kusema hivi, ndoa ina maana gani? Kila kukicha mateso na maumivu yanakuwa kwa upande wako. Unaanza kujiuliza, hivi huko kwa mchepuko anafuata nini? Mbona mimi ni mzuri sana, navutia, mrembo, nampatia kila kitu ambacho nakihitaji, na wakati wote anapohitaji kitu fulani mimi nakuwa pale kwa ajili yake. Kwa mchepuko anaanza kufuata nini? Ndipo pale unaanza kuhangaika, labda huu mchepuko umemloga mume wangu bwana, haiwezekani. Yaani hadi hela ya kula anashindwa kunipatia mimi, anashindwa kutunza familia yake, anaenda kumpatia mchepuko. Yawezekana kabisa huyu mwanamke wa nje amemloga. Unaenda kwa mganga, unapigwa pesa yako, lakini kumbe kuna mambo 10 tu ambayo huyo mchepuko anayafanya kwa mume wako, na kupitia mambo hayo mume wako hata umloge vipi, kama utashindwa kubadilika, hataweza kumwacha huyo mchepuko. Mambo gani hayo? Jambo la kwanza, salamu. Mwanamume anapendwa kuheshimiwa siku zote. Anapotoka kazini akafika nyumbani, anahitaji salamu ya heshima. Mchepuko ndipo anatumia fursa hiyo. Mwanamume ile karudi, anampokea kimahaba kwanza, anamtazama jicho legevu, anakenua meno kidogo, then anatoa salamu ya heshima: shikamoo mume wangu, pole na kazi, uko salama? Lakini baada ya mme kuitikia pale, anamkumbatia, anambusu kidogo, anachukua lile begi, anaingia naye ndani. Kwako hivyo havipati salamu. Lakini jambo la pili, chakula. Mara baada ya kurudi nyumbani, chakula kiko tayari, basi unaweka chakula kile mezani. Mara baada ya kuweka pale, anamuita mume wake na kumkaribisha wakakae pale pamoja. Wanatenga muda kuweza kukaa pamoja mezani ili mume wake ale chakula. Yeye ameshakula, ameshashiba, lakini anatumia muda wake kukaa mezani na mume wake ili mradi awe anampatia maneno fulani matamu, huku anaongea, wanajadili mambo ya mchana mazuri yenye kufurahisha, huku mume anaendelea kupata chakula. Hakika chakula kinacholiwa hapo kinakuwa ni kitamu zaidi, hata kama hiyo mboga ni zile mboga za watu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kinasindikizwa na maneno matamu kutoka na mtu au kutoka kwa mtu ambaye kwanza anamtazama kimahaba na mavazi yake pia yanamshawishi kusikiliza maneno hayo. Hapa mwanamume ndipo anaanza kupata hisia tamu kabisa mwanzoni kabisa, na anajiandaa mara baada ya kula chakula hiko ataenda kula chakula kingine. Lakini haya mambo tukirudi huku kwa sisi ambayo tunaishi pamoja huwa hatuyafanyi. Mme amerudi, mama unamtuma mtoto, wewe nenda kamtengee chakula babako, mimi niko zangu ndani huku nakunja nguo. Fine. Mtoto anaenda anachukua poti, anamtengea baba chakula mezani, kisha yeye mtoto pia anaenda kumkaribisha baba, nenda pale mezani ukale chakula tayari. Baba unanyanyuka, unaenda mezani, unaangalia huku na kule, nani aninawishe mikono? Kinakuja kitoto chako pale, baba weka mikono nikunawishe. Mtoto anamnawisha baba yake, mama yuko ndani anakunja nguo. Kuna vitu vingine unaweza ukaviona vidogo sana tena vya kipuuzi mno, lakini kwani kumnawisha mikono mume wako itagharimu kitu gani? Kwani kutenga nusu saa au robo saa kwenda kukaa na mume wako pale mezani, mkawa unamtazama, unamnawisha mikono, unamsikiliza anachosema, Kuna gharama gani ya kufanya hivyo? Sasa wakati wewe unaona ni gharama kubwa kwamba una mambo mengi uko bize, mchepuko mwenzio muda nao anaitumia hiyo fursa. Na hilo ndio jambo la pili ambalo anampatia. Lakini jambo la tatu, kuoga. Anaoga naye pamoja. Wakati wewe unaona aibu, unaona uvivu kwamba mimi wangu mwenyewe narudi kazini saa 3 bwana, ngoja nioge zangu tu mapema saa 1 basi niingie zangu kulala fine. Lakini mwenzio saa 1 kaoga na mume akirudi anamwambia no, hauwezi ukaenda kuoga mwenyewe, hebu twende basi. Wanapeana pale mataulo, wanavalishana, wanaingia bafuni. Wakifika kule michezo ya kutosha, wanacheza kama watoto. Sasa ile kumbukizi ambayo anaitengeneza pale, ndugu yangu, huyo mwanamume usihangaike kumloga. Hangaika kutengeneza ubunifu, utaloga hadi kesho. Kwanza hayatampata, na akimpata atakuwa ni ya muda tu. Kwa nini? Kwa sababu kule hajalogwa, bali anafuata yale mambo matamu ambayo anapatiwa na mchepuko. Kuoga, mara ya mwisho kuoga na mpenzi wako ni lini? Kwa wewe ambaye upo katika mazingira ambayo yanaruhusu kuweza kuoga na mpenzi wako, jiulize hapo. Lakini jambo la nne, chumba chake ni tofauti sana. Chumba cha mchepuko kinavutia. Anajua kabisa mume wangu anarudi kazini saa 3. Kabla ya muda huo anaanza kuandaa chumba chake. Chumba kinang'aa, kuna kuwa na perfume nzuri pale inanukia, manukato ya kutosha, shuka zimetandikwa vizuri. Mume akiingia anasema wow. Yaani kuna chumba ambacho ukiingia hautamani kutoka. Hiki ni chumba cha mchepuko, kwa sababu vitu ambavyo viko mle, utulivu wake kwanza automatically unajikuta hisia zimepanda. Lakini akija kwako kila kitu kimekaa ovyo. Hapa kuna vumbi, pale kuna nguo za watoto, kule kuna mabegi yamefunguliwa hajafungwa, huku kuna vitu fulani fulani. Akiangalia, yani automatically hisia zinaondoka. Joto kali ni vitu ambavyo wewe mama unaweza kuvisimamia na vikapita vizuri tu, sema haujaamua. Hilo ni jambo la nne. Lakini jambo la tano, tendo la ndoa sasa. Kwa mchepuko kule mwanamume haombi tendo la ndoa, bali anapewa hadi achoke yeye mwenyewe. Hii ni tofauti na kwako mama. Kija kwako kuna wakati hadi anaomba, naomba, nimechoka bwana. Bwana mpenzi wangu, mimi nahitaji, leo nimechoka. Watoto yako yamenisumbua sana leo, nienda shule, nimerudi shule nikapeleka vitu fulani fulani huko. Yaani sasa hivi nimechoka hapa, naomba tu unisamehe mpenzi wangu. Naomba unisamehe kwa kweli. Unageukia upande wa pili, unalala. Mwanamume anakuangalia, anabakia kusonya ndani ya moyo wake na kusema haya bwana. Hiyo haya bwana maana yake ni kwamba sawa, there is someone ambaye atakuwa anajua thamani yangu atanipatia. Mwanamume rijali na mwenye afya njema, tendo la ndoa anahitajia kila siku. Tena kwa wengine sisi hata mara 3 au mara 2 kwa siku. Nguvu zipo. Sasa unapokutana na mwanamume ambaye ana nguvu za namna hiyo, alafu ukajikuta mvivu, hayo mahusiano hautaweza kuyabeba hata siku moja, lazima ataondoka. Hilo ni jambo la tano. Lakini jambo la sita, usikivu na utii. Hapa mmepitwa mno. Mchepuko bwana anasikiliza. Yaani ukimweleza mke wangu, bajeti ya leo inatakiwa iende hivi, hiki kitu kiende hivi, utakuta vile vile. Utii anapokuambia mke wangu kitu fulani sitaki, usiende sehemu fulani hadi unipigie simu, usifanye kitu fulani hadi fanya hivi, kweli anatii. Lakini leo wanawake zetu wa ndani inakuwa ni changamoto. Mme unatoka unamwambia mke wangu kuna wageni zangu watakuja hapa, kwa hiyo sihitajie utoke hapa hadi nitakaporudi. Mwanamke asema oh sawa. Mwanamume unaenda kazini, baadaye unapiga simu, kwa hiyo kuna wageni wangu anakaribia kufika hapo, vipi? Mama anapokea simu, jamani, nilipitiwa na shoga yangu hapa, tumeenda mara moja Kariakoo kuchukua vijola alafu tunarudi. Naanza kufikiria, da, hivi huyu ndio mwanamke ambaye nilimwambia akae nyumbani, anamsikiliza nani kama sio mimi? Unaanza kupata picha kwamba hapa tayari niko na bomu. Sasa inapotokea hali ya namna hiyo, mwanamume huwaga hapendi stress, anaenda kutafuta sehemu yenye tulizo la moyo, na akilipata, kwa maana mwanamke ambaye anamsikiliza, wewe wa nje, I mean wa ndani, ujue tu utahangaika sana, tena utaloga mno, sababu wakati mwingine anaweza akaondoka hata familia yake asijali. Kule anapokaa kuna utamu mwingi kuliko kwako. Hili ni jambo la sita. Lakini jambo la saba, zawadi. Mlikuwa mnayafanya haya katika uchumba, eti siku ya birthday yake unamtafutia kasaa kazuri mpenzi wako, unamuita sehemu fulani, Unamgea maneno matamu kisha unamvalisha, mnacheka, mnaenjoy. Hivyo vitu hata ukiolewa mama, mume wako anavihitaji. Hata mkiingia katika ndoa mkakaa pamoja, mume wako bado anavihitaji. Tenga muda wa kufanya vitu hivyo. Usije ukasema umri wangu umeenda. No. Huo huo umri wako miaka 50, miaka 60, mume wako anahitaji utoto huo. Siku ya birthday yake nunua kitu fulani, kaa naye sehemu fulani, fanyia hivyo. Usipofanya ni mwanya mzuri kwa mchepuko kuweza kufanya kwa ajili yako. Na anapofanya vitu hivyo basi kwako upendo unakuwa ndio tayari ushaanza kukimbia. Lakini jambo la 8, kumjali. I say, michepuko inajua kujali. Wake wa ndani mmepitwa sana katika hili. Nikwambie kitu kimoja. Mchepuko anapewa shilingi 10,000 hela ya matumizi kwa siku. Anapopewa ile hela ya matumizi anajibana sana kuhakikisha kwamba mlo unapatikana vizuri, lakini kuna 500 na 1000 inapatikana, anaificha pale pembeni. Sasa zile 500 500 anazificha, zikifikia kiasi fulani anaenda kumnunulia shati nzuri mume wake. Siku moja umetoka zako pilika pilika, unasema ngoja nikauone mchepuko wangu. Unafika pale ndani, mpenzi wako anakukaribisha. Mara baada ya kufanya yote, anatoa ile nguo anakujaribisha. Sema wow, umetoa wapi hela hii? Kwambia nilikuwa natunza tunza tu 200, leo nimepata hivi. Kwa nini? Kwa sababu anamjali mume wake. Leo mama wewe, hela matumizi nyumbani unaachiwa shilingi ngapi? Mara ya mwisho kuzibaziba au kuchangachanga vihela ukamnunulia nguo mume wako ni lini? Siku zote huwa mnahifadhi vipesa kwa sababu ya kwenda kuchezea vikoba, na hela hiyo ya vikoba ikishatoka unafanya matumizi yako binafsi. Yaani kuna baadhi ya mambo unaweza ukaona huko sahihi kuyafanya, kwa sababu haisi dume bwana, lenyewe ndio lina hela, lenyewe ndio linatakiwa linunulie mimi. No, hata sisi tunapenda sana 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 kupata mwanamke ambaye anatujali. Hilo ni jambo la 8. Kama humjali mmeo, mchepuko atamjali. Subiri tu utaona. Lakini jambo la 9, neno samahani. Mchepuko analitumia sana hili. Akikosea tu kidogo, kapiga goti, nisamehe mume wangu, nakupenda sana, ukiniacha mimi nitafanyaje? Analinyenyekea neno hilo, ananyanyuka, anamkumbatia. Automatically mwanamume hata nguvu ya kusema sijakusamehe inatoka wapi? Inatoka wapi wakati kuna kinywa laini ambacho kinatoa maneno matamu ya neno nisamehe? Hilo ni jambo la 9. Lakini jambo la 10, neno asante. Wake zetu wa ndoa, hili neno mmelisahau kabisa. Mwanamume anakutumia pesa matumizi, yani atakusema asante hamna, imefika, imefika fresh. Atakujiuliza hii ikoje? Unarudi nyumbani unampatia mke wako hela matumizi, anaipokea, anasema haya. Jamani, mwanamume naye anatamani walau asikie neno asante. Anatamani walau kuona mwanamke ambaye ana shukrani. Anatamani kuona mwanamke ambaye akifanya kitu fulani analizika na kusema asante. Hii inampa nguvu ya yeye kufanya kitu kingine kesho. Lakini wanawake wa leo, mkishaingia katika ndoa, asante anapewa labda mchepuko mwingine, lakini sio mume wako wa ndani. Anakupatia hela, unaona ili tayari nishalizoea, sasa niseme asante ya nini? Ndugu yangu, ukifanya hivyo utalia siku zote na ndoa utaziona ngumu, utahangaika huko mitandaoni, kwa waganga utapigwa hela milioni kwa millions, lakini mume wako kamwe hatabadilika pindi akimpata mchepuko ambaye atamfanyia mambo haya. Na michepuko anaweza sana, na ndio maana wanawateka sana wanaume. Kwa hiyo huu ni ukumbusho kwako wewe mama, dada, binti ambaye upo unaishi na mwanamume. Usije ukaishi na mwanamume kimazoea hata siku moja. Fanya ubunifu, fanya yale ambayo yanahitajika ili mradi uweze kumteka siku zote. Nje ya hapo itakuwa ni kazi sana, na utawalaumu mwanaume umbwa, sijui anafanyaje, lakini kumbe shida iko kwako wewe mwenyewe. Kusema haya, asanteni. Darasa la mahusiano lipo kupitia WhatsApp kwa namba hiyo, tafute, utajifunza vitu vingi sana vinavyohusu swala zima la mapenzi. Lakini kwa sasa niwatakie wakati mwema.